إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha sharhi kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya kitabu cha adabu za kuiendea sala. Na jana tuliangalia katika kauli yake shekhe aliposema watudraku biidraki rukuu maa al-imam, na rakaa inadirikiwa kwa kudiriki rukuu pamoja na imamu, yani ukaweza kurukuu pamoja na imam. Hiyo tulioisoma jana, na leo tunaangalia katika kauli yake shekhe aliposema watujziu takbiratul ihram, na inatosheleza takbira ya ihram an takbirati rukui, kutokutosheleza takbira ya rukui. Maana yake unaweza ukaleta takbira ya ihram halafu katika kurukuu ukarukuu bila kuleta takbira, ikawa ile imetosheleza, anavyosema shekhe. Lifi'li Zaidi ibn Thabiti, kwa kufanya kitendo hicho Zaidi ibn Thabiti wa Ibn Umar na vile vile Abdullah ibn Umar. Anasema wala yu'rafu lahuma mukhalifun min as-sahaba, na wala hajulikani kwa wawili hao, kwa wale waliofanya hivyo, kwamba kuna masahaba waliwakhalifu wakaenda kinyume wakasema mliofanya sivyo. Wa itiyanihi bihima afdal khuruja min khilafi, na lakini kuleta hizo mbili zote, takbira ya ihram pamoja na takbira ya rukui, ni bora zaidi. Anasema kufanya, yani ufanye hivyo khurujan min khilafi, uli utoke katika khilafu man aujabahu, kwa yule ambaye aliwajibisha, aliyosema swala leo ni wajibu, basi utoke katika khilafu, basi bora ulete takbira ya ihram pia ulete takbira ya rukuu, ni bora zaidi kufanya hivyo. Anasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika risala yake. Katika sharh anasema Sheikh hapa, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi anasema dhakara Sheikh rahimahullahu qawlaini, ametaja Sheikh Allah mrehemu kauli mbili fi mas'alati idraki al-imam, katika masuala ya kumdiriki imamu raki'an, hali ya kuwa mrukui. Ahaduhuma, moja mawili yayo, iktifai bitakbirati al-ihram, kutoshelezeka kwa takbira ya ihram, an takbirati rukui, ukaiacha takbira ya rukui, kwa maana ukaingia pale imamu ukamdiriki, ukaleta takbira ya ihram alafu ukarukui bila kuleta takbira. Kataja hilo la kwanza. Wathani, na ya pili, wujubul itiyani bihima jami'an, wajibu wa kuzileta hizo mbili zote, yani takbira ya ihram pamoja na takbira ya rukuu. Wama qawlihi biijzai takbirati al-ihram, na pamoja na kauli yake aliposema kutosheleza takbira ya ihram an takbirati rukui, kutokana na takbira ya rukui. Hii limajiihi an baadhi sahaba, kwa sababu ya kufanyika hayo kwa kutokana na baadhi ya masahaba, yani kwa kuja kitendo hicho kutokana na baadhi ya masahaba kama tulivyomtaja huyo Abdullah ibn Umar pamoja na Zaid bin Thabit na Abdullah ibn Umar walifanya hicho kitendo. Anasema pamoja na hivyo basi, ashara ila anna al-afdal, ameashiria kwamba kilichokuwa bora lijamai bainahuma, kuzikusanya zote mbili, kaida takbira ya ihram na takbira ya rukuu, zote mbili uzilete, kwamba hilo ndio jambo bora. Fayati basi ataileta bitakbirati al-ihram, takbira ya ihram, wa huwa qa'imun, na yeye amesimama, wa bitakbirati rukuu, na ataileta takbira ya kurukuu inda hawihi, wakati pale anapoporomoka ila rukui, kwenda katika rukui. Kwa hiyo ataleta hizo mbili zote kwa sababu ndio bora zaidi.
Lakini akileta moja anasema inatosheleza kwa sababu Abdullah ibn Umar na Zaid bin Thabit walifanya kitendo hicho mbele ya masahaba, na kama masahaba hawakuwakanushia wakaambia mliofanya ni makosa. Hadha, hii ndo kauli yake shekhe katika kutosheleza takbira ya ihram kutokana na takbira ya rukuu kwa vitendo vya kufanya hao masahaba wawili, lakini akataja kilichokuwa bora ni kuzifuleta zote kwa pamoja, na shekhe amefafanua hapa katika sherehe yake Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Inshallah darasa yetu itaishia hapa, tutakuja kuangalia kesho katika kauli nyingine alipoisema shekhe katika irkuhu ma baada rukuu. Hii tutakuja kusoma kesho insha Allah taala. Leo naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.